Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu nifuatilie kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa pia kujua unatazama kutoka eneo lipi. Niandikie katika sehemu ya maoni ili kujua watazamaji wetu wale ambao wanatufuatilia, wanatutazama wakiwa maeneo gani. Kuna siri kubwa ambayo imeweza kufichuliwa kuhusiana na uongozi wa taifa letu la Kenya. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia siri hii ni gani, nani ameitoa na sababu ni zipi zimechangia siri hii kufichuliwa wazi au peupe hadharani kwa Wakenya. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Kwa unyenyekevu tuna heshima kubwa. Chukua sekunde moja tu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a thumbs up katika kanda hii. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu njoo nyumbani, na kuna kitufe hapo chini unastahili kubonyeza ili kuwa subscribed. Kitufe hicho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Hapo sasa umekuwa ama utakuwa umeingia ndani ya nyumba. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Siri sasa ambayo inafichuliwa, naomba kuweka sauti mbili ambazo niko nazo ambazo zinaenda kuunda msingi wa uchanganuzi ambao naenda kuzungumzia katika kanda hii. Lakini Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Sasa naomba tumsikize Cleophas Malala. Kuna viongozi katika mrengo wa upinzani. Cleophas Malala ni mmoja wa viongozi hao ambaye alikuwa seneta wakati mmoja katika kaunti ile ya Kakamega. Alikuwa Secretary General ama katibu mkuu katika chama ambacho kinaongoza humu nchini UDA. Tumsikize vile anazungumzia naibu rais Profesa Kithure Kindiki.
Wetangula na Musalia, and they were with Oparanya. They told me one thing, kwamba wamekaa na Mheshimiwa William Ruto, wamekubaliana kwamba kiti ya deputy president inaenda kule Western Region. Sasa Kindiki, you are wasting your time. Wewe uko na kura 300,000 pale kwa kona, na wale wameambia rais wako na sijui kura milioni ngapi? Sababu mimi natoka kule West. Wale viongozi wetu wa Western, Musalia, Wetangula, juzi wameniita wakaniambia, wewe bwana unafanya nini na huyu Rigathi Gachagua? Wewe kuja tufanye kazi pamoja. Nikamwambia sasa nakuja kufanya kazi pamoja na nyinyi, serikali imebaki na mwaka moja, mwende nyumbani. What are you telling me?
Vile umesikiza, Cleophas Malala amefichua siri ya kudai kwamba Ruto hataendelea kuwa na naibu rais Profesa Kindiki, ila tu atamng'oa ili aweke mwingine tofauti kama mgombea mwenza katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na anafichua kwamba mgombea mwenza wa Rais William Ruto atatoka eneo la Western, magharibi mwa Kenya. Matamshi hayo yameungwa mkono na seneta wa Murang'a Joe Nyutu. Tumsikize vile anazungumza yeye mwenyewe.
That one, you can take that to them. He won't. Ruto will not pick Kindiki as his running mate.
Sauti hiyo ni ya Joe Nyutu ambaye ni seneta, ambaye naye pia amesisitiza na kusema ya kwamba Ruto hataenda ama hataendelea kuwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais sasa hivi. Nao kumaanisha vile wanasema Ruto atamng'oa Kindiki kutoka wadhifa ambao anashikilia ili mtu mwingine tofauti ashikilie wadhifa huo katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kama mgombea mwenza, kumaanisha Kindiki atafungiwa mlango. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why President William Ruto will never attempt to pick Professor Kithure Kindiki as his running mate in the next general elections 2027. Ni kipi kitachangia Ruto kutomchagua Profesa Kithure Kindiki kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Point number 1. Mount Kenya politics. Siasa za Mlima Kenya. Tangu Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais wa Ruto ang'olewe mamlakani, Gachagua mizizi yake ya kisiasa imeenea katika eneo la Mlima Kenya. Weekend hii alikuwa katika kaunti ya Meru na hata rais mwenyewe alikuwa katika kaunti ile ya Meru. Mliona kile ambacho kilifanyika. Vile kunaonekana katika eneo la Mlima Kenya, magharibi na mashariki, wengi wameonekana kuwa nyuma ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Kindiki ako na kibarua kigumu kuhakikisha kwamba ameondoa ufuasi, ameondoa uungwaji mkono kutoka kwa Gachagua ili alete ufuasi huo katika eneo lake ili kumkabidhi William Ruto. Asipo faulu kufanya hivyo, huenda atawachwa tu nje. Na wakati Gachagua alikuwa katika eneo la Meru, aliweza kusimama na kusema ya kwamba yeye ndiye kingpin katika eneo la Mlima Kenya. Tumsikize.
Nataka tusikizane watu ya Maua. Harambee! Si nimefika hapa, kiongozi wa mlima, si hapa ni kwangu. Hii ni territory ya Riggy G ama si ya Riggy G? Wewe William Ruto na mtu yako ya Soprano, ningetaka ujue leo hapa Maua na Igombe ni territory ya Riggy G.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Point number 2 ni kipi kitachangia Ruto kutomchagua Kindiki kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027? Point number 2, ODM factor. Kuna chama cha Raila Odinga. Juzi nilifanya uchanganuzi kuhusiana na waziri wake wa madini Ali Hassan Joho, naye akisema ya kwamba atawania kiti cha urais, lakini ingawa hakusema ni 2027 ama 2032, lakini alisema atawania kiti cha urais, kumaanisha amejiweka katika mstari wa mbele kule kuwania kiti hicho. Na Edwin Sifuna naye amekuwa akisisitiza na kusema ya kwamba chama cha ODM sharti kiwe na mgombea wa kiti cha urais. Tumsikize.
We still intend, we have not given up our quest to lead this country. So we will be in the field to face whoever it is else will be there, including President William Ruto. And the natural consequence of that is we will make him a one-term president because we want to grab that power from him. ODM exists to fight for political power in these democratic processes.
Kumaanisha wasipotoa yule ambaye atawania kiti cha urais kupitia chama cha ODM, Hassan Joho kwa sababu ako na interest ya kuwania kiti cha urais, huenda Ruto alazimike kuchagua mwana ODM kuwa mgombea mwenza ili apate ufuasi na uungwaji mkono wa Raila Odinga katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kwa sababu ODM haiwezi kukaa kule na kustahimili kijibaridi na kusema ya kwamba hao wengine waongoze, nao lazima watakuwa kwa meza ya uongozi ikiwa Ruto anataka uungwaji mkono wa chama cha ODM na kuhakikisha kwamba Raila Odinga ako katika mrengo wa Kenya Kwanza. What do you think? Professor Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua, nani ako na ufuasi mkubwa ama umaarufu wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Kati ya Kindiki na Gachagua, nani ako na umaarufu wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please, please consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to ring the bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who loves love. Let's meet in the next video. Bye bye.